Mwaka huu wa 2022 na 23 kupitia taasisi zetu mbili, TALIRI pamoja na LITA. TALIRI ni taasisi yetu ya utafiti na LITA ni wakala wa mafunzo ya mifugo hapa nchini. Tuanzishe vituo atamizi vinane kwa ajili ya vijana ambavyo vitahusisha vijana 240 waliohitimu taaluma za mifugo kwa ajili ya unenepeshaji wa mifugo kupitia vituo hivyo ambavyo viko kwenye mikoa ya Tanga, mkoa wa Kagera, mkoa wa Songwe na mkoa wa Mwanza. Tumeshaziagiza taasisi hizi mara moja ziweze kuanza ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya unenepeshaji wa mifugo mara moja na kukamilisha taratibu za kuwapata vijana tutakaowaweka kwenye vituo hivi atamizi. Sasa wadau ambao tutashirikiana nao, moja ni wahitimu wajasiriamali wa chuo kikuu cha Sokoine wanaitwa SUGECO, Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, Benki ya CRDB, viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo, Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Taasisi ya Dhamana ya Uwezeshaji Kilimo inayoitwa PASS, lakini pamoja na kampuni ya ranchi za taifa NALCO. Lakini pamoja na hiyo, baada ya kupitia mikataba na mipango ya kibiashara kwa kila mwekezaji katika vitalu vilivyoko NALCO, tutatenga vitalu vya unenepeshaji wa mifugo kwa ajili ya kuwapangisha vijana watakaohitimu kwenye vituo hivi vinane atamizi. Mheshimiwa Rais aliagiza vitalu vilivyoko kwenye ranchi zetu za NALCO ikiwezekana vifutwe. Sasa jambo hili tumelipima na tukaliona linahitaji umakini mkubwa, na kwa hiyo ili kutekeleza jambo hili, wizara tumeunda timu ya wataalamu kutoka wizara na taasisi mbalimbali zinazohusika na mambo mbalimbali. Sasa timu hii tunataka ifanye tathmini ya kina ya utendaji na changamoto zilizoko ndani ya NALCO ili tuweze kuishauri sawasawa serikali.